Hii ni habari ya kusikitisha na kuhuzunisha kidogo kutokana na kile ambacho amekishare Shilole kwenye akaunti yake ya Instagram. Ameweka hizo picha ambazo unazitazama hapo zikiwa zinamuonesha na majeraha usoni, lakini uvimbe kwenye maeneo ya jicho, na hii ni baada ya kuchezea kichapo ama kupigwa vibaya sana na mumewe Uchebe. Sasa ameziweka hizo picha kwenye akaunti yake ya Instagram and then akaandika, naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa, niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto, niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya na kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa ananipiga sana, na hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua anaendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospitali, na bado manyanyaso mengine yanayoikosesha hii ninayoiita ndoa, uhai na furaha. Na zaidi nina watoto, watoto wanaoniangalia kama baba na mama. Leo nikubali kufa na kuacha wanangu barabarani? Sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda. Nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu ya kupigwa ni migogoro midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena namheshimu sana, lakini solution aliyoona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona picha hapo, ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hii mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati naangaikia mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kuwakumbusha wanawake, tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa. So hii ni posti ambayo ameiweka Shilole kwenye akaunti yake ya Instagram akielezea magumu ambayo amekuwa akiyapitia na kipigo kizito ambacho amekipata hivi karibuni wakati wa kipindi hiki cha Sabasaba, na amefikia kwenye hatua ya kwamba yeye sasa hivi na Uchebe basi tena ndoa imevunjika, na anasema kwamba ameamua kuwachagua watoto wake na kuepukana na haya masuala ya kila siku kupigwa na mambo mengine kama hayo. Posti hii ni posti ambayo imekuwa na reaction kubwa sana kwa sababu mpaka sasa hivi ni dakika 37 ikiwa na zaidi ya comments 4,500. Nimeona mastaa wengi. Lina amekuja hapa ameandika, namshukuru Mungu nilitoka huko mapema, pole Mama Lona. Baba Levo ameandika, roho imeniuma sana mama yangu Shilole, nalia. Na kama ulipita kwenye account ya Baba Levo ya Instagram, kuna muda aliposti kabla ya Shilole akaandika kwamba nipo Kigoma, nikirudi sitafikia tena kwako, sitaki kuwa sababu ya kilichotokea. Posti ambayo alikuja kuifuta baada ya muda. Nilikuwa sijaelewa nini ambacho pengine Baba Levo alikuwa anakimaanisha. So inaonekana kwamba Baba Levo ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kufahamu hiki ambacho kimemtokea Shilole. Nandy amekuja hapa kuandika, I say Mungu akuinue please. Mwanamitindo Flaviana Matata ameandika, pole sana dia na asante kwa kuwa jasiri kutushirikisha hii, maana itasaidia wanawake wengi wanaopitia maisha kama haya, lakini pia labda itasaidia kukomesha ukatili kama huu. Much love. Luliva ameandika, I say pole sana. Miss Mandoza ameandika, ukimya unalea matatizo mengi sana. Wasichana na wanawake tunaamuaga kubeba wanaume tunawapenda tukiamini watabadilika. Ukweli ni kwamba tabia hasa ya ukatili na mkono wa kupiga huaga haimtoki mtu. Hongera sana Dazu kwa kuvunja ukimya. You have inspired us all. Mungu akufanyie wepesi. Riyama Ali mwigizaji ameandika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu wangu naomba iwe story maana ma isiwe kweli. Naona lakini Linux ameandika pole sana Shishi. Wopa ameweka tu emoji za kulia. Sancha ameandika pole dada jamani da. Kajala ameandika da mdogo wangu. Batuli mwigizaji ameandika jamani jamani, Pole Shishi na hongera kwa ujasiri ulioupata leo. Nimeumia jamani, e Mungu. Haya, afu akaandika hashtag say no to violence. Faiza Ali ameandika, kila siku nasema kuna umri ukifika watu wanahaha na ndoa mpaka wana jiokotea tu. There is nothing wrong kuwa single kama hujapata right person. Pole, ila hapo hamna mume, kitoto kidogo hakijui hata thamani yako. Lakini kuna dada mwingine ambaye anaitwa Resti, huyu ni maarufu sana mtandaoni, ameandika this is unacceptable. Jamani Shishi, umeumia sana sana. Kama mama mwenye watoto nimesisimka na machozi yamenitoka. Hata ufanye nini haustahili kupiga kiasi hiki kama mbwa. Huyu baba achukuliwe sheria for domestic violence. Mtu unaweza kufa ndani ya nyumba kwa kipigo. Binadamu mwenzio, mke wako unampiga kiasi hiki, nani angemjua UCHEBE fundi gereji bila Shishi? Huyu baba ni muuaji, anastahili kwenda gerezani, iwe fundisho kwa wengine. Najua ulivyoumia Shishi, najua moyoni umelia sana hadi umeshindwa kuvumilia, ila Mungu atakujalia mume mwingine mwenye upendo wa kweli. Wanawake wengi sana tumepitia kwenye domestic violence na kuondoka ndiyo only solution. Wanasema once a man raises his hand and beating you, he will always do. Tunaposamehe ndio huwa tunakosea. Tafadhali sheria ichukue mkondo wake. Narudia, nimeumia sana, feel sorry for you mama. Unaona, so hii ni posti ambayo kwa kweli mastaa wengi sana wameweza kupita hapa, ukizingatia mahusiano ambayo Shilole amekuwa nayo na watu wengine maarufu. Amekuwa ni mcheshi sana Shilole, amekuwa ni mtu wa watu. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba hiki ni kitu ambacho kimewagusa watu wengi sana. Na mpaka sasa hivi, mara ya kwanza nilikwambia kuna comments 4000, sasa hivi zimeshafika comments 6324. Wote hao wakimpa pole Shilole na wengine wakisisitiza pengine kama kuna swala lolote la sheria kuchukuliwa basi iwe juu ya UCHEBE. Kwa kweli ukimwangalia Shilole hapo unaweza kuona hata hizo picha ameharibika sana, yani ni kama kupigwa amepigwa kupita kiasi. Nimeona vile vile comment ya Ommy Dimpoz ambaye yeye ameandika I say pole sana. So ndo hivyo tena kwamba Shilole ameandika hiki kuelezea mateso ambayo amekuwa anayapitia, na hizo picha ambazo anasema ameziweka hapo ni za matukio, yani siku tofauti tofauti, lakini amefika kwenye point ambayo ameona tena hawezi kuvumilia baada ya kuja kupigwa tena siku mbili zilizopita wakati akitoka kwenye maonyesho ya Sabasaba. Kwa kweli inasikitisha sana kuona kwamba bado kuna wanaume ambao wanashindwa kuthamini na kuelewa utu, kwa sababu unawezaje kumpiga binadamu mwenzako kiasi hiki hata kama tu asingekuwa mkeo? Just imagine, unapata wapi ujasiri wa kuweza kumuumiza binadamu mwenzio na kumwacha na majeraha kama haya? I don't know, unaelewa lakini mbali zaidi mkeo tena ni kitu ambacho kwa kweli kinasikitisha sana, na ndio maana mimi mwenyewe binafsi nimeguswa kama watu wengine ambavyo wameguswa. Mbali na changamoto, of course tunaamini wanasema kuna mengi ambayo yanatokea kwenye ndoa na vitu vingine, lakini sidhani kama kufika kwenye stage hii ya kupigana ni suluhisho ama utatuzi wa tatizo lenyewe ambalo linakuwa linawasibu wanandoa. Anyway, Shilole ameshatangaza kwamba sasa hivi hayuko tena na UCHEBE na yeye ni mwanamke ambaye yuko single kwa sasa na ndoa yake imevunjika. Na kwa kile ambacho amekiandika hapo, unaona kabisa ameona hakuna haja ya kuendelea kunyanyasika ama kupata tabu, kwa sababu unafahamu ana watoto wawili wakubwa sana ambao anawalea, and of course bado wanamuhitaji kwa kiasi kikubwa sana. Pole sana Shilole kwa hili ambalo limekukuta, kwa sababu naamini sio kila mtu atafurahia, na hata kwa maamuzi ambayo ameweza kuyachukua Shilole kwa maana ya kuondoka kwenye ndoa, nadhani ni maamuzi sahihi sana kuliko kuendelea kuvumilia haya maisha ya kila siku kunyanyasika na kupigwa kama hivi. Inasikitisha sana, au vipi? Asilimia kubwa ya mastaa na mashabiki wanaendelea kumpa pole Shilole. Wewe una nini cha kumwambia Shilole kupitia haya magumu ambayo ameweza kuyaweka wazi leo hii na kutangaza rasmi kwamba anaiacha ndoa yake na kuachana na UCHEBE, ndoa ambayo anasema amejaribu sana kuionyesha huku nje kama ina furaha, lakini ndani kuna magumu mengi ambayo alikuwa anayapitia, lakini alikuwa anavumilia tu. Imefika kwenye pointi ambayo uvumilivu umeweza kumshinda tena, na watu wengi walikuwa wanaichukulia ndoa yake kama ndoa ya mfano, lakini kumbe ndivyo sivyo, na yeye mwenyewe ameweza